Mkubwa nimuombe sasa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu na kipenzi chetu, nimwite shehe. Maana shehe ina maana nyingi. Kule Ulaya wale mashehe wale matajiri wakubwa ndio wanaitwa mashehe. Sema sasa huku kwetu kwa mkoa mtihani, mtu akiweza kuvaa kanzu nzuri ni ustaz, ustaz, shehe, shehe. Na mwita shehe kwa sababu ya nafasi yake, yeye ni kiongozi. Unaweza kusema umri wake ni shehe, ina maana ya uzee. Sasa kuna mzee kumshinda yeye hapa kwenye mkoa. Ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Huyu ndio mtu alikuwa dhamana ya kuangalia mkoa huu wa Mwanza. Kwa sifa zote hizo anastahili pia kuitwa hata shehe. Kwa maana hiyo, hivyo kwa unyenyekevu mkubwa na kuomba waumini wote waliokusanyika hapa wako tayari kusikia.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nasimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa sana na kwa uzito sana, kwa sababu wamesimama kabla yangu wakazungumza maneno ambayo yamenifilisi, sio kwa sababu maneno yale hayastahili kusema tena na tena na tena, ila kwa sababu ya namna yalivyosema. Mimi siku zote nikisimama mbele yenu, tangu nimeanza kuzungumza na Waislamu zaidi ya miaka 30 tangu natoa maiki kuzungumza na Waislamu, huwa nazungumzia ilmu, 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 ilmu. Na mkiendelea kunipa maiki hizi, ole wenu, naendelea kuzungumza ilmu, ilmu. Lakini leo kuna maneno ambayo yamesema Shehe wa Nyamagana akafungua dibaji kidogo sana kwa dakika 3, akafungulia mlango Sheikh Msafiri. Kesho Sheikh Msafiri yeye akajifanya mimi leo naumwa, sauti haitoki, hata lolote. Alikuwa ameweka vipimo katika kile alichosema. Na wallahi sisi Waislamu, kama kuna jambo linatuumiza, hatusikilizi maneno kama haya. Kesha alafu hadhara hii ni ndogo sana kwa maneno yake. Kila siku mimi nikisema, nasema nyinyi Waislamu mnachukia kusoma mambo ya dunia, lakini alafu nasema nyinyi Waislamu mnachukia kusoma mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa siku hizi sisi Waislamu huku hatumo na huku hatumo, na zote ni ilmu pana, lakini hii ilmu ya Mwenyezi Mungu ni pana zaidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu nadhani kwenye Suratul Kahf au Suratul Maryam ile mwishoni amesema hata kama ingekuwa ni bahari hii wino, Suratul Kahf mwishoni haitoshi mkaandika maneno. Maana yake anachosema Mwenyezi Mungu ni kwamba tafsiri msema Muhammad kwamba ana shida, alikuwa anafanya hallucinations. Kwa Kiingereza hallucination ni mtu kama alikuwa anapayuka payuka hivi, kama alikuwa anaotaota, kama jununi jununi fulani. Lakini humo humo kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu amesema Kama yuko mbabe bora wenu hiki kinachofanana na hiki, hakuna nani amejaribu akaweza. Kwa huyo huyo mtu ambaye alikuwa anaotaota na kufanya nini kadhalika. Sasa amezungumza mada ndogo sana hii tu ya ugomvi wetu ambao ugomvi ambao tunatofauti, shida iko wapi?
صلوا على نبي محمد.
Tuachie jambo letu. Mtoto wako akizaliwa eti mwaka wa tatu birthday unatumia milioni. Mtoto birthday, birthday. Kesha birthday ya Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hutaki kuweka hata shilingi 10. Sawa, shida iko wapi? Leo unakwenda unasema nani hatari, nasherehekea birthday mke wangu namtoa kabisa, nakwenda kula mikuku na minani na nini, basi 200,000 zinatoka. Hakuna ubaya, sherekea, mpende mkeo, tumekaliza na hilo nalo. Lakini basi kule kumpenda mkeo na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiini cha kumpenda mkeo ni mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo ameelekeza nini? Kiini cha kuwapenda watoto wako na kuwapenda majirani zako na kuipenda makazi yako na kuwapenda wazazi wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Sasa hatusomi. Kwa hiyo tunapokesha sisi tunakaa tunarithi waliosoma watu wengine, kisha tafsiri yake yule mwingine ikawa tafsiri yako wewe, na wewe unairithisha kwa mjukuu wako na mjukuu wako, ndio balaa. Sasa kuna waliosoma walioandika kwa zamani sana, kuhakikisha mnawafarakanisha katika mapenzi yao ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale watakapotofautiana katika pale, ndio kila mtu ataanza kwenda njia yake. Tujiulize, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam siku anaondoka Madina Munawwara, anafunga macho, Mola wake kamchukua. Kulikuwa na Shia? Kulikuwa na Shia? Kulikuwa na madhehebu gani ya Sunna? Kila mtu akaanza kutengeneza njia yake na kadhalika. Jiulizeni, walipoanza kuyatengeneza kwa misingi gani?
Allahumma
Sasa leo kama Mtume alituacha sote sisi wamoja, sisi ni wamoja, lakini mwenye njia yake shauri yake na Mungu. Sisi hili ndio tunaona linatufaa. Wewe ugomvi wako na sisi ni nini? Mpaka inafika hatua siku hizi, juzi Afghanistan, sijui Pakistan pale wamepigwa watu msikitini, wamekufa Waislamu 100. Bomu limewekwa na Muislamu kuua Muislamu. Alafu saa nyingine mabomu haya yanapigwa mwezi wa Ramadhani. Maana unashangaa hawa watu namna gani? Sasa leo mimi nimefarajika sana, Habibi Sheikh Msafiri, unadai sana na nilitaka ugaregare. Kuna habibi mmoja siku moja tuko maulidini Lushoto huko ndani miaka kama 20 iliyopita. Kuna shekhe mmoja alikuwa anaitwa Sharif Mansa, Mungu amrehemu, ameshafariki sasa, Walamu. Sharif Mansa alikuwa kipenzi changu sana, na tulikuwa kwenye maulidi ya sharifu mwingine, Sharif Barakati, naye wa huko huko Lushoto, wote marehemu maskini zaidi, na Sharif Hussein Badawi, tulikuwa tumejaa wengi wengi. Mimi ndio nilikuwa nabebea viatu na nini na masikia kitu kama hiyo. Sharif Mansa akaniambia leo naenda kuzungumza kidogo sana, lakini naenda kuwapiga wanaoitikia maulidi. Akasimama, Allahumma salli wa sallim ala sallallahu ala Muhammad. Akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Allahumma salli wa sallim.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu Sallu alayhi wa sallimu taslima. Basi akakaa, wakamwambia tafadhali, mbona unafanya hivi? Akasema hivi, hiyo ni sura aya ya Mwenyezi Mungu, ipo kwenye Suratul Ahzab. Kwa hiyo sisi tunakubaliana kwamba hatuna shaka katika hiyo kauli ya Mwenyezi Mungu. Anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwanza inna, hakika, indeed, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yani yeye Mwenyezi Mungu na malaika wake salia mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe hutaki shauri yako. Sasa akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Ile ya ayyuhalladhina amanu hii ndio amini. Sasa kama hamkuwepo kwenye kumsalia mtume, hammo katika ya ayyuhalladhina amanu, ishi wake nini? Alafu akakaa akasema basi nimemaliza. Sasa na wenye akili timamu, hata wale wanaokataa maulidi wanashindwa kusema wanakataa kumsalia, kwa sababu kusema hivyo ni kwenda wazimu na ujununi uliopitiliza. Kuna mtu aliwahi kuniambia tukiwa Jida, tunaelekea tuko Jida kama miaka 25 iliyopita. Sasa huku Maka, huku Madina, kuna watu wanaotaka twende Umra kwanza, na sisi wengine lazima tuanzie Madina Munawwara, alafu ndio twende Maka. Akaja Sharifu naye akasema nyinyi mnataka kuanzia Madina ni sawa, bwana, lazima mkatoe salamu kule, alafu mkimsalimia bwana ndio mnarudi sasa kumwambia bwana tumetoka kwa kiumbe chako tumemsalimia tunakuja. Akasema hivi, siwezi kuisahau ile kauli, Mwenyezi Mungu anijalie mpaka siku napoondoka. Anasema hata ukitembelea tumbo ukapita kwenye njia iliyosambaa kwa mawe kutoka Jida mpaka Madina Munawwara, ufike Munawwara kama ishara ya kufidia ihsani tuliyopata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitoshi bado kufidia ihsani. Unapata kilomita kutembelea tumbo hapa mpaka Mtwara na bado haitoshi. Sasa ukimsikia mtu anakwambia huyu mtume, mbona mtume binadamu kama mwingine, kwanza huyu bwana pishani, usisogee hapo karibu, aweza pigwa radi wakati wote na wewe uko naye. Mpishie mbali kabisa kabisa. Mtu yoyote asiyejua kuweka fadhila kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu achana naye, huyu uko naye kabisa. Na shehe, mimi nasema mimi bahati nzuri, mimi sikusoma, wakubwa, na nikiwapenda na wapenda sana mashehe wale na walimu wale, sijui sisi tumetofautiana wapi? Kwa sababu hatuwezi tukawa tunabishania tu. Mimi babangu mkubwa Mzee Juma, Mungu akarahmu, yeye ananihadisia, anasema wakati wa ujana wake kiasi kama mwaka 1945 watoto wa Ilala wao wamekaa wanacheza zumna. Zumna mnaijua huko, Allahu akbar, Allahu akbar, hata habari hawana. Ujana wao wanasema miaka hiyo kutoka na miaka 15 16, kila kitu chao. Sasa anasema pale mmoja wapo adhana kidogo, yeye kwenye zumna na pegi anapo ananiambia mzee Juma, anadaisia, anasema akaja mtu akapiga kanzu zake, kashika kitabu namna hii, kafika pale kwa kwa zuga, Jamani, mimi nataka kukuambieni neno. Mimi nataka kukuambieni neno la Mirza Ahmed kwamba yeye ndio mtume wa mwisho na sio Muhammad, bali huyo wale madhehebu wanaitwa Ahmadi, wana jina lao Kadiani. Kadiani yule ndio after yule bwana aliyekuwa anapiga tena na bongo kidogo, inawezekana alipiga, alitoa kisu kwake akamkamata bwana, akataka kumkata kumzuia asiende jela. Anasema wewe unaweza kutuletea mkono mkubwa, unaweza kuja kutuharibia siku yetu, kuna mtume baada ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mapenzi ya mtume ndio walikuwa tu hata naenda kusali, lakini alipoambiwa kwamba kuna mtume mwingine baada ya Muhammad, alikwenda vitani, kwenda jela.
صلوا على نبي محمد.
Mapenzi hayo yako wapi kwa mtume siku hizi? Wapi tunawalea watoto wetu kwa mapenzi namna hiyo kwa mtume? Acha wale wazee walikuwa kitu kingine, na ukiona walikuwa wanafanikiwa mambo yao, basi njia yao ilikuwa wanapita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimekaa nimeona mimi huyu bwana akasema hapa, ndugu zangu hawa walipokuwa wanasoma maulidi, mimi nimechelewa. Sasa nikamwambia marehemu mzee wangu, Mungu arhamu, alikuwa na jamaa zake kina Sheikh Muhdini Al-Shadhili, kina Sheikh Hashim, kina Sharif Junaidi, Sharif Ali nani Kisutu, pacha wake Sharif Hussein Badawi. Wakikaa utafuta sababu yoyote ya kufanya maulidi yoyote, utaona wenyewe wamekusanyika, eti leo sijui kuna nini, wanafanya maulidi leo maulidi. Walikuwa na mtu miongoni mwao akiitwa Sheikh Suleiman Abubakar. Hawa mabwana walivyokuwa wanagaragara kwenye milango, mlango wa nne ule wa mwisho, nimefunga macho, nimemuona Sheikh Suleiman Abubakar, nimemuona na marehemu mzee wangu, nikaanza kulia, kwa sababu walikuwa na kawaida wanapenda ile barzanji ikitafsiriwa. Kuna mlango mmoja, kuna sehemu moja pale nilipoona hawa watoto nikakumbuka marehemu mzee anatoa hela, nimeshindwa kujizuia. Wanasema Sheikh Suleiman Abubakar anaanza kwa Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Alikuwa anasema alikuwa mtume akiweka mkono wake juu ya mtoto mdogo kichwani pake, mara kumjua wenzi wake kwa harufu yake, kuwa kashikwa na mtume kunuka vema. Allahumma salli. Mtaitafuta hiyo kwenye barzanji, mtaikuta. Ipo sikutengeneza. Yaani yule mtoto alikuwa wenzake mtume akipita akiwakuta watoto wamegaragara, yule mmoja atakayewekewa mkono kichwani na mtume, basi siku nzima akipita watu wote wamjua kwamba yule mtoto kawekewa mkono na mtume, kwa harufu yake yule mtoto kwamba kashikwa na mtume kunuka vema. Sasa wewe unasema sisi tunafanya bidaa, sawa, wewe endelea, lakini sisi tunataka kumsifu huyu mtume ambaye akiyasindikiza majeneza ya watu na sita kwa zake adabu imo ndani, haimo?
صلوا على النبي. اللهم صل
Sisi tunataka tumsifu huyu mtume ambaye Kope zake zimekaa vema kama mwezi uliokaa mahali pake. Kweli si kweli? Ipo haipo? Tunataka kasome. Siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anatembea, kapanda farasi, tembea kwa farasi ya magamia yule, kaenda naye, kafika sehemu sasa, kawakuta mijitu ya hovyo. Wale mijitu ya hovyo ile wakasema, hii harufu gani hii? Basi sahaba akamwambia, kajipake udi wote unaotaka, na mimi sijijali, huwezi kunukia uzuri kama anaponukia huyu bwana. Au wote watu wa peponi, sio sisi waliokuwa mwenye pepo, hawa watu wa peponi ndio wakimpenda Mtume namna hiyo, na wana sababu za kumpenda. Hatumpendi Mtume kwa sababu fulani anampenda, nampenda Mtume kwa sababu nimemfahamu, nimemuelewa, najua ihsani yake kwangu, sina namna ya kumlipa. Mimi nagaragara ili tukifika kwenye kiamu tusimame tugaregare.
اللهم صل وسلم عليه.
Na ukimwona mtu ambaye tumesimama kwenye kiamu hataki kusimama, eti bidaa kumsimamia Mtume, lakini ikiingia mkuu wa mkoa kuruku kasimama, huyo ananitafutia balaa.
صلوا على رسول الله.
Kwenye kiamu cha Mtume hataki kusimama, eti nikiwa pale anasimama, mkuu wa mkoa asitaki, na mkimuona mwambieni sitaki, tengenezea balaa.
Msalieni Mtume. Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza, mswalieni Mtume.
Nina kaka yangu mmoja mambo ya kwenda kusoma, katoka hapa wao Bagamoyo, si watu wa pwani, sisi wengine wa Kisarawe, wao wa Bagamoyo, lakini wote ni ndugu wa Mungu. Kaenda kusoma Ulaya, katoka huko karudi maulidi bidaa, kaenda karudi eti maulidi bidaa. Sasa ana siku moja tukakaa, sasa mimi maulidi sio vipi, eti nimekaa kwenye kiamu, ya Rasuli tumekuja marhaba na madhambi ya daraja marhaba.
Marahaba.
Yaani je, mnachukua madhambi yenu mnapeleka kwa Rasuli? Nikamtazama, anasema shirki shirki, dhambi nenda kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, naenda kuomba msamaha kwa Rasuli. Nikamwambia tafadhali, umesoma daktari bingwa, hii habari ya kwenda hapa, umekwenda huko, umerudi, ndio sisi wote mpaka babu zetu waliokufa wewe, hiyo dini hawana akili, una akili wewe unakwenda Ulaya na kurudi. Wapi pale waliposema kwamba ya Rasuli tumekuja kusamehe madhambi yetu? Wapi amesema? Amesema ya Rasuli tumekuja na madhambi ya daraja.
صلوا على رسول الله.
Wewe unaenda kwa Mwenyezi Mungu, yuko pale mbele, unajipima, mimi Adam Malima, nilipokuwa pale mkuu wa mkoa nilimfinya yule fulani, kuna mmoja yaani alinikorofisha pale nikamfinya, alafu una zamu yako imefika. Haya bwana Adam Malima, ingia na wewe sogea, unaenda kuhukumiwa, unamkuta mtume pale mbele, unaacha kumwambia mtume nisaidie kusema msafiri. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa shirki iko wapi? Shirki iko wapi?
صلوا على نبي محمد.
Hapo maradhi mimi naegamia kwa mtume ya Rasuli, twende ukanisemee. Ukisema we mimi nitapona.
Nikiingia peke yangu humo kuna moto, twende na wewe. Alafu anakutazama, nini ulichowahi kunifanyia? Mimi nikakusalia sana ya Rasulullah sana, na uliwahi kuniambia nikusalia mara moja napata 10.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Basi mimi kwa ile mfanyie ihsani ile tu, kanisemee huko ndani. Afike ndani amwambie Mola wake, mzee, na huyu naye tulikuwa naye. Hauponi wewe kwa sababu Adam Malima, unapona kwa sababu ya nuru ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa haya mambo tunatofautiana uelewa. Sisi tulioko hapa tumependa kuelewa hivi.
Sawa sawa.
Wewe ambaye haupo hapa au umekataa kuwepo katika jambo hili, unaelewa na wewe kivyako. Tusitofautiane, tusifarakiane, tusubiri huko mbele. Basi tukifika huko kila mtu anataka, lakini tunaanza kutukanana, tunahukumiana, tunakasirikiana, hatuzikani, wakati hayo ndio mambo ya msingi kwetu sisi wote. La kwanza kabisa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haya mengine tulitofautiana baada ya yeye kuondoka. Sasa sisi tumebaki nayo haya, wenzetu hawataki, basi shida iko wapi? Na alafu wengine nyinyi watu wa Maulidi mna tabia mbaya, mnapiga kipunga chenu kizito na minyamanyama, wakija wenzenu mnawasema mbona mkwepo kwenye makwacheni kipunga hicho cha Mtume ndio amekuja kula na wao, na mambo haya kidogo pale wamesimama Maulidi bila. Ukija mpunga tuliokuwepo wachache, tunaokula mpunga wamezidi kidogo. Shida iko wapi? Kwani ule mpunga wetu, ule mpunga si wa Mtume? Hawalika yeye waje, shida iko wapi?
Sallu ala nabi.
Mwenyezi Mungu kawaumba tumwabudu, hakuna lingine. Sasa tugombane pale kwenye kumwabudu, kwani tunagombana? Mimi nawaambia, mimi ni sultani wa wote, mimi ni mwakilishi wa Mama Samia, napendaka niko chini ya dhamana yake. Mkiamka kama na mimi nimesema kazi yangu imefanyika. Wako vyombo vya ulinzi na usalama wanakulinda huko. Hivi tunavyozungumza, sisi tunakula kipunga chetu, tunaenda kulala, wao hawalali. Hawakusema wale Ansari, wale Suni, wale Wakristo, wale ambao hawana kabisa, wamesema raia wote wa Mwanza. Sasa tujifunze kuvumiliana, ndio uraia. Lakini hivi ukijua kwamba na Mtume alikuwa akavumilia, kaenda Maka, kaenda Madina, baada ya kuwatuma kina Musaibi bin Omar, wamekwenda kama mabalozi wake. Walipomwambia huku mambo yamekaa vizuri, akaenda, lakini kule kakuta Mayahudi, kakuta na Madina Manawara, watu wengine bado wamekataa. Akajifunza kuishi nao. Sasa tunaishi na watu ambao sio Waislamu, tunajifunza kuishi na tunatakiwa kuishi nao, kwa sababu hayo ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ukimwona mtu anazungumza maneno ya hatari, hawa fulani lazima tupambane nao, tuwachinje, tufanye nini? Najiuliza, hii mfuga ya wapi? Waislamu siku hizi kama maisha ya Pakistani huko na India wana wazimu gani? Anakwenda msikitini anarusha bomu, au anakuta Waislamu wamekaenda anarusha bomu, anaua waliokuwemo na wasiokuwemo, na hata sielewi wanakuwa wapi elimu hiyo ya kufanya mambo kama haya. Alafu mtu mwingine anakuja amevaa, ukimwona mnene fresh, ni bonge la mtume amevaa bomu.
Anaenda kujilipua pale katikati ya wakina mama, anachukua 40 katika watu pale, pana mama anaionyesha, kuna mzazi, pana mjane alikuwa na watoto wake pale, kuna nini, wewe unaenda kuwachukua wote, alafu unasema eti kesho asubuhi utaamka Firdaus. Elimu hii wameitoa wapi? Mimi sijui, lakini ndio maana napenda sana Sheikh Fadhili, nakusudia niwe naye karibu ili nisome, niwe na akili nyingi kama kwa sababu mimi na mambo ambayo nataka kuyajibu siyajibu, lakini nasema sasa mimi na nyinyi tunatofautiana. Hili ninalolijua mimi nimelipata kwa Muhammad, kwa kusoma yeye, sio kwa kuambiwa na mtu. Ndio maana ninawasihi tena na tena na tena, tusifarakane kwa majibu ambayo hujatafuta mwenyewe. Tuwaenzi hawa. Nimemsikia huyu bwana leo akasema neno kubwa ambalo nalisema kila siku, lakini yeye alisema kwa sababu anajua lugha ni nyingi, alisema vizuri zaidi. Twendeni tukaitafute hiyo elimu ili iwe ni mfumo wa maisha yetu, na tujue kwamba tutakuja tutakuwa na dhamana kubwa ya kuachia elimu hawa. Ni Waislamu sasa hivi hata elimu yenyewe ina mashaka, mnagombania misikiti kila siku ili iwe nini? Mnagombania misikiti hapo ugomvi unakuja kwa mkuu wa mkoa. Mnagombania misikiti mnapeleka kesi mahakama kuu au mahakama kule, anayekuamulieni mambo yenu ya ndani anaenda kuamua Christopher James. Anayajua vipi mambo yenu ambayo yanawasibu ndani? Nikawaambia Waislamu, someni, hamtaki kusoma. Mkeo akitoka ndani na daktari anamshinda, basi mama utakuja baada ya wiki mbili. Mtazama daktari yule, Allah, limejaa jitu la mazoezi lina mkono. Yule nani uliyetoka naye toka nakwambia daktari mwenyewe. Basi mlikuwa wawili, ndio wewe si ulikwenda na shida ya ziwa? Naam. Kwa hiyo kashika shika ile, ndio. Alafu kama maumivu akashuka, akashika na ndio, kashika na alafu maumivu akashuka chini. Unanuna, unanunia wiki mbili. Ukitoka pale unasema wale watu wabaya sana, kwa nini wamekupeleka kwa daktari wa kiume? Kwa nini hawakupeleka kwa daktari wa kike? Wewe watoto wako wote umeozesha miaka 15, ulitaka daktari wa kike yule atoke wapi? Mlitaka daktari yule wa kike atoke wapi? Mlitaka mwanasheria yule wa kike atoke wapi? Mlitaka injinia wa kike atoke wapi? Mlitaka rubani wa kike atoke wapi? Wale pale wote marubani na madaktari wa baadaye. Basi wanapojua kumpenda Mtume na shule waende sana, vinginevyo hiyo dunia inayokuja miaka 20 iliyopita mtakuwa hamumo, na tutakuwa tunaonekana siku ya kula kitunga kama leo. Hatumo kwenye ajira, hatumo kwenye utawala, hatumo kwenye chochote. Someni. Na yule anayesoma ya huku kesha akayasoma ya huku ndio anakuwa bora zaidi, kwa sababu wapo Waislamu alipopata uprofesa, alipopata udaktari, alipopata nini, akaona haya kuwa karibu na mijitu kama hii, kuvaa kanzu unaonekana ushamba fulani. Tuna hawapendi kuonekana tunafanana na sisi. Sasa huyu ni Muislamu mzee, na siku atakayokufa mtagombania kumfanyia mambo manne, lakini kwenye nani yake hakuwahi kutoa hata tofali moja kwa madrasa, hakuwahi kutoa hata juzuu moja imfikie mtoto asome. Lakini kwa sababu alikuwa profesa na hela chungu nzima, siku ya kufa mtapapatika wote.
Walivyokuwa navyo wenzetu. Leo mimi nimesimamia kikao cha Waluteri, wamekuja kutoka dunia nzima, wamekusanyika Mwanza, mpaka nimeona wivu. Wana vyuo vikuu, wana shule za sekondari, wana shule za msingi, wana vyuo vya kawaida, wana hospitali, wana shule. Yeah. Kesho mkuja dunia nzima kuja kukusanyika kufanya jambo lao. Na mimi nikasema la ilaha, na mimi ningependa wana jambo zuri, na sisi tunaiga jambo zuri, na sisi tusomeshe watoto wa sehemu zote. Haya ninayoyasema leo tutakuja kuulizana baada ya miaka 30. Naomba radhi sana, nimepitiliza, nimenogewa, lakini nimeyasema haya kwa sababu ndani ya nafsi yangu nimeona mambo makubwa ambayo yako hapa sana. Namwomba Mwenyezi Mungu atufungulie njia zake za dini, lakini zaidi sana atufungulie njia za ufahamu, ili tunapoishi humu wale wenye nia njema na sisi tuishi nao kwa karibu, bila kujali madhehebu yao. Wapo wenye nia njema na sisi na wapo wenye nia ovu na sisi, pamoja na kwamba tunaishi nao na wengine ni miongoni mwetu. Hapo hamkuitikia,
Amin.
hamwezi mkawa ninyi mnagombana na viongozi wenu, mnawavua nguo viongozi wenu, mnawatoa mashehe wenu na watu wenu huko nje, mnawaanika hadharani, alafu mnakuja mnasema mna nia njema.
Dhahir,
Wenye wenzenu kwenye dini za wenzenu hawathubutu kufanya jambo.
dhahir,
Hata ukimwona baba askofu ana makosa gani, unajaribu kuyasema ndani baba askofu. Nyinyi shehe yule muovu kaiba hela za Ijumaa, michango kapiga, sijui mwangalie kwa mwamwona shehe au mtu wa tatu, basi yule mtu wa michango yake utapata dhambi ya ndani. Mwenyezi Mungu atusamehe. Tuwaheshimu hao viongozi wetu, tuwathamini maulama wetu, walimu wetu. Kesho Mwenyezi Mungu atujalie kuiona fikra ya kwamba huko mbele tunapokwenda sisi wote tunawajibika na Uislamu utakapokuwa miaka 30 ijayo. Wote tunawajibika. Tulichokuwa nacho sisi tumerithishwa na wazee wetu, vinginevyo tusingekuwa hapa. Basi na sisi tutafute namna ya watu wa Mwanza, na niseme kwa sababu kwanza nimeona haya maulidi ya Mwanza hapa, bwana mkubwa akanihakikishia akasema, hapana, hii ni kama trailer tu katika zetu. Wenzenu kidogo maulidi zao zilikuwa kubwa sana. Basi twende tufungue msimu na Mwenyezi Mungu atujalie sisi watu wa maulidi tukusanyike na tufahamiane na tutakiane heri, na kwa wale wenzetu ambao wanaona hili jambo lina mushkeli, Mwenyezi Mungu awape macho mengine wajumuike na sisi, na kama bado hawanang'ang'ania hawataki kujumuika, wabaki huko na wao kwao, na wabaki kwa wema, na sisi tunawatakia heri katika hilo jambo lao. Hatuna ugomvi sisi na wao, sisi tuna kwetu na wao yana kwao. Tunawaombea heri Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja atuvushe katika jana tulizokuwa. Na kuombeni sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, amenionyesha kuwa na mapenzi makubwa sana na watu wa Mwanza wote, na amenituma mimi hapa kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala niwe msimamizi katika mambo ya ulinzi wa usalama na mambo ya maendeleo ya watu wa Mwanza wote, kila kwa. Na kuombeni mumuombee yeye kama alivyomwombea Sheikh Hafidh, awe na amani na utulivu na azidi mahaba kwa watu wake wale ambao Mwenyezi Mungu amempa yeye awe ndio mlinzi juu yetu. Ndio Mwenyezi Mungu alivyopenda. Alafu na yeye Mwenyezi Mungu akamwelekeza akasema, mtoe Adamu Tanga mpeleke Mwanza kwa busara ambayo mimi sijui, kwa hekima ambayo Mimi sijui, lakini mimi nimekuja kutekeleza wajibu wangu ili Mwenyezi Mungu awe radhi. Na katika hili Mwanza ni ngumu, na Mwanza kuna wabishi wengi, lakini Mwanza ina nafasi ya kupata maendeleo makubwa sana na ina fursa nyingi sana. Wako wanaozikumbatia, wako wanaolala. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu, nyinyi watu wangu wa Mwanza, Waislamu wenzangu, mzitazame zile fursa, mzikumbatie ili msiwe miongoni mwa waliolala. Na zile fursa mnapozikumbatia mkatengeneza uwezo wa kiuchumi, hata hili jambo letu linakuwa na nguvu zaidi. Ile nguvu ya uchumi ile ndio inatufanya tujenge na chuo kikuu chetu na chuo cha sheria na chuo cha kusoma akina mama na vyuo vya, tukishapata ile nguvu, hakuna dhambi kwenye kupenda kuwa mkubwa zaidi kuliko. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad.
Ile miaka zaidi ya 30 najaribu kupata hata ya Suleiman Abubakar akiitafsiri Barzanji. Nimetafuta miaka 30 sasa. Ndio sisi tunalofanya. Lakini wenzetu kutafuta nyimbo zao za kanisa miaka 50 iliyopita tukaipata, imehifadhiwa sasa. Leo kwa karibu kidogo nimeisikia hii ya hawa mabwana wawili wakilumbana. Mimi nataka nikuombe mfanye kitu kimoja. Mchukue ile Barzanji, wewe na shehe mwenzako mjifungie ndani, muitafsiri yote moja kama vile mlivyokuwa mkifanya, na tupate mabingwa kuirekodi, muirekodi wote, ili tuiweke kwenye CD kwa kipindi ambacho nyinyi mnafanya kazi hiyo, ili msigaregare kusema nyumbani hamna kitu. Mimi nakupa wewe milioni na nakupa wewe mwingine milioni, ili ile sifa mumsifu Mtume vile mlivyokuwa mnamsifu Mtume.
Salieni Mtume.
Hiyo ikiwa tayari nyinyi mkae muitafsiri ile Barzanji vile mlivyokuwa mkitafsiri, ili hawa wanaoisikiliza wakiisikia kwa Kiswahili ndio wanaielewa vizuri zaidi.
Sallallahu ala Muhammad.
Tunakwenda chuoni, tunakaa chuoni miaka mitatu tunajifunza kujibu Barzanji, lakini hatuielewi. Tungekuwa tunaielewa asingebaki mtu kwenye foleni ya wangesingebaki wote. Salamu alaykum.
Salieni Mtume. Raha si raha. Raha si raha. Nani anaona kupoteza muda wake? Hakuna. Swaleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kinachofanyika ni kwamba leo sasa kwa maulidi hii Mwenyezi Mungu amebarikia Maulidi Barzanji itabaki milele, kwa sababu inakwenda kurekodiwa na kuhifadhiwa na mkuu wa mkoa kukubali kudhamini kwamba msalini Mtume amevutiwa, na labda nikutoe tu mashaka kwamba atafurahi zaidi kwa hawa watu watakapokuwa wamefanya kazi hiyo. Tuwaombee Mungu, tuwaombee Mungu. Wakati huo tuchukue nafasi zetu. Mkuu wa mkoa anamaliza, kuna matukio ambayo tuyamalizie kabla hajatukatia ili na kutupa sadaka hivyo karamu yenyewe vitu vitamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hajaenda kukagua yale mambo yetu mengine. Naomba tuchukue nafasi zetu, tuchukue nafasi zetu. Ujumbe aliotupa mkuu wa mkoa tunapaswa kuondoka nao, semeni inshallah. Na kwa maelezo yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nashawishika kusema inshallah Waislamu wa Mwanza watatuelewa, watatuelewa kwa sababu Naona nondo zilivyoanguka hapa na mifano ambayo ametutolea kuhusu elimu, kuhusu mambo ya hospitali, mtu unakwenda na mkeo na kadhalika.
Amin.
Kwa hakika mwenye akili timamu imeingia akilini mwake. Sasa hapa kuna kawaida, mtasamehe dakika 5 tu tunamalizia ile uradi wetu. Tuna uradi na tumesema maulidi hizi zifanye hivyo. Tulipofanya changizo la tarehe 30 mwezi wa 7, kile kilichopatikana.